Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio machache yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chikanaye na tunaanza na muktasari wake. Hatimaye zoezi la uokoaji kwa watu walioangukiwa na kifusi cha jengo la ghorofa 16 lakamilika jijini Dar es Salaam. Jamii imetakiwa kudumisha upendo, amani na mshikamano kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza katika vitabu vyake vitakatifu. Hatimaye zoezi la uokoaji kwa watu walioangukiwa na kifusi cha jengo la ghorofa 16 Ijumaa ya wiki iliyopita limemalizika jijini Dar es Salaam, ambapo miili ya watu 34 imepatikana ikiwa imekamilika, huku miili ya watu wawili ikiwa haijulikani ilipo. Akizungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika eneo la msikiti wa Shia karibu na jengo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Mecky Sadiki amewashukuru wale wote walioshiriki zoezi hilo.
Tumeshuhudia kukamilika kwa zoezi la uokoaji kutokana na ghorofa hili lililoanguka tarehe 29 ya mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa tatu. Leo ndio tumehitimisha, lakini kuhitimisha kwenyewe nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote waliofanya kazi hii kwa kujitolea na kwa umakini. Unajua zoezi hili kama lingefanywa kwa pupa au kwa haraka haraka, pengine hata hiyo miili tuliyoipata ingepatikana, lakini ingepatikana katika vipande vipande kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo ni vikubwa na havifanyi kwa uangalifu. Lakini kutokana na umakini wa waokoaji tumetumia mitambo, lakini tukatumia vile vile na nguvu za binadamu hao waliokuwa wanajitolea kufukua vifusi, hatimaye kumtoa binadamu akiwa na viungo vyake kamili. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kwa wakazi wa Dar es Salaam nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyokuwa karibu na tukio hili lote kwa ujumla wake. Siku ya kwanza amefika hapa, jana vile vile amefika hapa, na leo wakati wa fainali hii ya zoezi alikuwa na nia ya kuja, yeye mwenyewe alitaka aje, lakini kama mlivyoambiwa amepata safari ya dharura, kwa hiyo imeshindikana. Lakini tunamshukuru sana kwa jinsi alivyojali na kuwa karibu sana na tukio hili, na wananchi na hasa walioguswa na tukio hili katika eneo hili wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana kwa jinsi alivyokuwa karibu nao na kuwafariji kwa kuja hapa yeye mwenyewe na kwenda kuona majeruhi waliokuwa bado wamelazwa Muhimbili. Wamefarijika sana, na wao wenyewe wanasema watafanya utaratibu angalau wa kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anazipata shukurani zao yeye mwenyewe moja kwa moja. Nisisitize tu idadi ya waliofariki, pasije pakawa na upotoshaji mwingine. Kama nilivyosema, kwa bahati nzuri waandishi mmekuwa karibu sana. Bado nasisitiza hesabu tulionayo ya watu waliookolewa wakiwa maiti katika kifusi hicho ni 34. Lakini vile vichwa viwili tuwaachie wenzetu wa hospitali waendelee kufanya tathmini yao, wakituthibitishia kwamba na vichwa hivyo vimetokana na tatizo hili, basi tutawatangazia umma kwamba sasa badala ya 34 sasa ni 36. Na hata vijana wale jumla ya majeruhi walikuwa 18 waliofikishwa katika hospitali yetu ya Muhimbili. Wengine walikuwa discharged siku ile ile, wengine wakawa discharged siku ya pili, na wengine walikuwa discharged jana asubuhi kabla bwana rais hajaenda pale. Na wakati tunakwenda na rais pale, waliokuwa wamebaki majeruhi ni wane, watoto wawili wa Kiasia na wawili wanaume waliokuwa wafanyakazi katika janga hili.
Aidha, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, amesema Aprili 8 mwaka huu Rais atakutana na wale wote waliosaidia zoezi hilo kwa ajili ya kuwashukuru katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam.
Nimesimama hapa kutoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa tukio la leo. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais ilikuwa yeye mwenyewe awepo hapa muda huu, na dhamira ya kuja kwake ilikuwa kuja kuwashukuru na kuwapongeza vikosi vyote na watu wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji. Alipata nafasi ya kufika hapa mara mbili kuona shughuli ya uokoaji inavyoenda. Alitoa maelekezo ya kiserikali ambayo tayari yanatekelezwa. Aliweza kuwatembelea baadhi ya watu waliofiwa, lakini vile vile aliwatembelea majeruhi walioko hospitali. Kwa kazi pekee ya leo ilikuwa kuwashukuru waliohusika na zoezi la uokoaji. Sasa Mheshimiwa Rais amepata safari ya dharura ambayo ni muhimu kwetu sisi wote na kwa serikali, lakini bado hajaona au bado anaona ni muhimu kuwapongeza watu wote walioshiriki katika uokoaji, vikosi vyetu, taasisi mbalimbali kwa kazi kubwa waliofanya katika mazingira magumu kwa siku 4 mfululizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameamua kwamba tarehe 8 mchana atakula nao chakula cha mchana wote waliohusika na zoezi la uokoaji Ikulu. Tarehe 8 mchana Ikulu atakutana vikosi vyote vilivyohusika na uokoaji na taasisi zilizohusika na uokoaji ili awashukuru moja kwa moja na kula nao chakula cha mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una orodha ya waliohusika na uokoaji, mtatengeneza utaratibu wa kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa mafanikio na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na waliohusika na kazi hii inafanikiwa. Na yote hii inatokana na Rais mwenyewe kuona kazi ilivyokuwa ngumu, lakini jinsi ambavyo ilikuwa inafanywa kwa moyo mkubwa, kwa kasi na bila kuangalia maslahi binafsi katika kuifanya. Baada ya maelezo haya, nirudie kuwapa pole sana wale wote waliofiwa katika ajali hii ya kuanguka kwa jengo, lakini nirudie kuwapa pole na kuwaombea nafuu ya haraka majeruhi ambao wanatibiwa hospitali na walioko nyumbani.
Chama cha Msalaba Mwekundu ni moja ya taasisi ambayo ilishiriki kikamilifu kusaidia zoezi zima la uokoaji, ambapo mwenyekiti taifa wa chama hicho Dr. George Nangale amewaomba wahisani kujitokeza kusaidia chama hicho.
Nahitimisha hili zoezi la siku 4 la kuokoa wenzetu hapa kufuatia hii ajali kubwa iliyotokea siku ya Ijumaa tarehe 29. Chama cha Msalaba Mwekundu ambacho kimeshiriki kikamilifu katika zoezi hili toka mwanzo, tulikuwa tumewakilishwa na volunteers wapatao 50 na kitu hivi, lakini pia tulikuwa na magari ya ambulance ambayo yalisaidia shughuli za kuwakimbiza majeruhi na wale waliopoteza maisha katika sehemu ya kuhifadhi. Lakini niseme tu kwamba chama chetu cha Msalaba Mwekundu kimsingi kimeshiriki katika mambo makuu manne. Jambo la kwanza kabisa ni swala zima la uokoaji. Kwa vile chama cha Msalaba Mwekundu kinao vijana volunteers ambao wamepitia mafunzo mbalimbali ya shughuli hii, walikuwa mstari wa mbele katika shughuli nzima ya uokoaji. Lakini pia vile vile vijana hawa volunteer wa chama hiki walishiriki katika kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ambao walikutana na tatizo hili wakati zoezi hili lilikuwa likiendelea kwa muda wa siku zote tulizokuwa hapa. Jambo jingine ambayo chama hiki kilifanya katika shughuli hii hapa ni pamoja na kuwatafuta ndugu wa waathirika wa swala hili zima toka siku ya Ijumaa ili kuweza kuwapata na kuwatafuta ndugu zao. Kwa hiyo tulifanya hiyo shughuli, na kwa bahati nzuri tuweza kufanikiwa kupata watu wengi ambao walikuwa wamepotelewa na ndugu zao katika vurumai yote iliyokuwa ikiendelea hapa katika siku hizo. Lakini jambo jingine ambalo chama chetu kilifanya ni kuhakikisha kwamba Tunapata nafasi ya kuwafariji wafiwa majumbani na pia kuwaona wale baada ya kuwapeleka wagonjwa mahospitalini kwenda kuwapa counseling, kuwafariji, ili kwa sababu haya matukio yanapotokea kunakuwa na matatizo mbalimbali ya kisaikolojia. Kwa hiyo chama chetu kwa kupitia wataalamu wake kilipata nafasi hiyo. Chama hiki kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizokuwa hapa, kama ulivyosikia mkuu wa mkoa akizungumza, taasisi zilikuwa nyingi hapa ikiongozwa na serikali, yalikuwepo majeshi yetu, walikuwepo polisi, walikuwepo zimamoto, zilikuwepo NGOs mbalimbali ambazo zilishiriki kwa pamoja, na Red Cross kama moja ya NGO hizo tulishiriki kamilifu na wenzetu katika kufanikisha zoezi zima ile ambalo tumelifanya mpaka siku ya leo. Na kwa bahati mbaya kama mlivyoona, watu 36 wamepoteza maisha na bado watu wengine wako hospitalini kama wanne hivi. Wito wetu kama chama hasa kwa vijana wa Tanzania ni kwamba mambo kama haya yanatokea mara kwa mara katika dunia ya hivi sasa na nchi yetu. Tunaona magorofa mengi yanajengwa Dar es Salaam. Hatuwezi tukazungumzia sana tatizo lililotokea hapa kwa sababu hili ni tatizo la kitaalamu na ni tatizo la serikali yenyewe kuliangalia. Lakini yanapotokea mambo kama haya, na hasa vijana wa Tanzania, lazima tuwe mstari wa mbele katika shughuli za kujitolea. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwamba chama chetu kinawakaribisha vijana kujiunga na sisi kupata mafunzo na kushiriki kamilifu katika mambo haya yanayotokea, sio kuanguka kwa majumba tu, lakini kuna mafuriko, kuna ukame, kuna mambo mengi sana katika majanga duniani hivi sasa. Na la mwisho ni kwamba chama cha Msalaba Mwekundu ni chama cha kujitolea, lakini pia kinahitaji msaada. Kwa hiyo natoa wito kwa taasisi mbalimbali kuisaidia Red Cross ili iweze kupiga hatua na kuweza kutekeleza majukumu yake ya kazi hii ambayo tumeiona chama hiki kimekifanya. Vijana 50 wakishirikiana na vijana wengine katika vikosi vya polisi na vikosi vya usalama, wanajeshi, wamefanya kazi hii na kuifanikisha. Lakini bado tunahitaji vijana wengi washirikiane na sisi, lakini bado tunahitaji taasisi ziweze kutusaidia. Asanteni sana.